Watu wengi leo wanajidanganya maisha mazuri ni kuwa na mali, si ni kweli eh? Ukitaka kumjua mtu ana maisha mazuri, mashallah, ana nyumba yake safi, ana gari lake la kutembelea, ana biashara yake nzuri. Sasa ukimwangalia usema mashallah, hii ndiyo happiness. Ndugu yangu katika imani, wallahi nawaambieni, happiness si kuwa na mali. Sio maneno yangu shekhe, sio kasema yule bwana anasema kuwa na mali sio maisha mazuri. Haujaambiwa ufe fukara na masikini kwenye dunia. Lakini sio kwamba kumiliki mali ndiyo maisha mazuri. Hapana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Anasema mtu kuwa tajiri sio kwa sababu ya kuwa na mali nyingi. Innamal ghina ghina nafs, utajiri ni mtu kutosheka kwenye nafsi yake shekhe, ni kuridhika na kile kidogo alichokuwa nacho. Unaweza kumwona mtu ana gari, unaweza kumwona mtu ana nyumba, ana kazi nzuri, lakini maadamu hana sifa ya kutosheka na kukinai kwenye nafsi yake, wallahi huyo mtu hana maisha mazuri. Kwa nini? Kila akikaa anaumia. Vipi atapata nyumba ya pili? Vipi ataongeza gari la pili liwe la mke wake? Vipi ataongeza biashara yake? Kila ukimwangalia yeye unamuona ana mijitabu tu, anapiga mahesabu. Shekhe, huna wakati hata wa kupumzika shekhe? Ah, shekhe, hapana shekhe. Unajua katika hii dunia usikae kiholela holela. Akipata gari la mke wake, kesho ataka magari ya watoto wake. Sasa nani ambaye atakuwa na happiness katika hii dunia? Happiness ni kuridhika. Ndani ya nyumba umekosa nyama, umekosa sukuma wiki, lakini ugali wako ukakoroga chumvi ukala na ukafurahi katika moyo wako. Hii ni happiness. Una maisha mazuri. Lakini unapokosa kukinai, ndio pale sasa wala ugali wako na maji ya chumvi, kila ukikaa mawazo mabaya sasa yanakujia. Kwani yule mwenzangu alipata, sasa alipataje? Unaanza kujiuliza sasa, alipataje? Litakukera ili jambo, mwisho utaamua kumfata. Sheikh, salamu alaykum. Alaykum salam. Samahani ndugu yangu, sikuja kukupeleleza wala kukuchunguza, lakini ndugu yangu maisha yamenipiga Sheikh. Ukitoka ukirudi mke akuuliza hivi, ukienda ukirudi watoto wakuuliza hivi. Sheikh bwana, mimi kila nikikuangalia naona maisha yako mazuri, hebu niambie siri ya maisha yako nini? Sheikh, watafuta matatizo wewe. Sheikh anakwambia utaweza? Kwa nini bwana? Mimi ni mtoto wa kiume Sheikh, kama wewe uliweza, mimi kwa nini nisiweze? Utaweza? Unacho kifua? Ambia nacho kifua, sio hicho kifua cha kuficha mambo. Ambia nacho. Basi haina shida. Kesho asubuhi saa 2 nipitie hapa. Kuna sehemu tutakwenda. Sio taka maisha mazuri eh? Kuna sehemu tutakwenda utapata maisha mazuri. Jamaa asubuhi amekuja. Hao safari. Wakifika sehemu shekhe, wanaingia. Wakiingia wanamkuta mzee kapiga shuka yake nyekundu, nyeupe, nyeusi, anahirizi kama begi hapa. Hey, mbona tuingie? Wewe umetaka maisha mazuri, hebu kaa hapa. Wacha vurugu, kaa hapa. Vipi mzee, habari yako? Salama. Nimemleta rafiki yangu huyu, anahitaji kuwa na maisha mazuri kama mimi. Lakini ushamueleza baadhi ya vitu? Sijamueleza, lakini utamueleza, haina shida. Sawa bwana, hebu lete mkono wako. Jamaa anauangalia ule mkono, anamwangalia usoni, anaangalia mkono, anamwambia una nyota nzuri wewe. Mimi nakushangaa unakufa maskini wakati nyota yako inamzidi huyu bwana. Angalia watu walivyokuwa washenzi hawa shehe. Tuelewana vizuri. Nyota yako inang'ara kuliko huyu. Sasa ni kazi ndogo tu. Hapa kunahitajika kafara. Lazima damu imwagike. Damu haina shida. Kama ni mbuzi, ng'ombe, wewe niambie, si ng'ombe wala mbuzi. Hapa tunahitaji mtoto umpendaye, ndio tumwage damu yake hapa. Sasa mbona huyu hakuniambia kama kuna mambo haya? Ndiyo maisha mazuri. Usione mtu anatembelea gari, yuko na nyumba nzuri, yuko na mwanamke mzuri amtakaye, basi haya ndio tunayoyafanya.
Uko tayari au uko tayari? Jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, waangalieni wale wa chini yenu, mtakuwa na subra. Mkiwaangalia wale waliowazidi maisha, wallahi mtakufuru. Na hii ndiyo kufuru ambayo leo tunayoifanya kwa sababu ya kutafuta mali. Kwa hiyo happiness sio kwa sababu ya kuwa na mali. Happiness ni kukinai na kutosheka na kuridhika na kile kichache Allah alichokupa.